Wazazi na viongozi mjini Malindi wameelezea wasiwasi wao kufuatia ongezeko la visa vya watoto kutoroka na kuacha shule.
Inasemekana kwamba wanamlaumu mchungaji mmoja wanayedai anawahimiza watoto kuacha masomo akisema ni kitendo cha ushetani. Derek Ngaira ana taarifa hiyo kwa kina.
Ngoja kidogo niwaulize, nyinyi mnaenda kanisa gani?
Ni poli.
Kanisa gani?
Niko hapo nyuma hapo.
Inaitwaje?
GNI.
Che?
GNI, Good News International Ministry.
Kwa hivyo mnaamini kuwa muende hospitali mkiwa mgonjwa, amuende shule.
Hatuendi shule, hatuendi hospitali, hatuna marembo.
Aha.
Hiyo yote hatufanyi kwa sababu hiyo ni mali ya dunia.
Ni video iliyosambazwa katika mitandao ya kijamii na kuwashangaza wengi, watoto wanaokiri kuacha masomo mjini Malindi kwa madai kuwa masomo ni mambo ya dunia. Watoto hawa ni waumini wa kanisa la Good News International Ministries linaloongozwa na Paul Mackenzie. Kwa kawaida, watoto huelezwa umuhimu wa masomo maishani mwao na pia huhimizwa kusalia shuleni ili wawe na maisha mazuri siku za usoni. Lakini mjini Malindi hali inachukua mkondo tofauti, kwani sasa kuna mhubiri mjini humo ambaye anawashawishi watoto kuyaaga masomo, jambo ambalo limewakera viongozi na wakazi wa mji huo.
Swali kubwa ambalo limeajiri ni kuhusu kanisa na itikadi ambayo inaendelea katika Malindi Town Ward. Mimi nimepata malalamishi mengi sana katika hii ofisi kuhusu watoto wameacha shule kwa sababu ya hizo itikadi. Maoni mengi ambayo yametolewa ni kuwa mchungaji Mackenzie anahubiri neno ambalo haliko katika andiko la Biblia.
Juhudi za wahubiri na maimamu wa sehemu hiyo kumshawishi Mackenzie kubadili msimamo wake zimeambulia patupu.
Sisi kama viongozi wa Malindi Town tumeghadhabishwa sana na kanisa ambalo linahubiri kwamba vijana wasiende shule na wasichana. Kwa hakika hili ni jambo ambalo linaweza kuleta hasara kubwa katika Kilifi County, hasa Malindi Town.
Tulipompigia simu Paul Mackenzie alisema haya.
Hizo ni fitina tu. Hizo ni fitina, my friend. Hapo umesikia watoto wakitaja jina yangu. Hiyo video si ya Malindi, hao watoto hawa si wa kanisani. And I'm very sure hao watoto si wa Malindi.
Viongozi hao wameipa serikali makataa ya siku 7 kumchukulia hatua mchungaji Mackenzie, huku akitishia kuandamana na kuchukua sheria mikononi mwao ikiwa serikali haitasikia ombi lao. Derek Ngaira, Runinga ya Citizen.